Kuombaomba. Meru County is not that. You cannot and government cannot be able to fund recurrent expenditure of its citizens. The only way to sort out that problem is to come up with the policies that can be able to support citizens to be self-reliant. So ni mwelekeo wamekosa. Na wewe Kindiki, nikwambie usitumiwe vibaya na huyu Kasongo, najua. Ama kama umesahau, inaweza kuwa sababu nimesema mara ingine sisi unajua hii ndamu tuko hivyo na kujua we are not beggars. Tunataka usaidizi. Kuna wengine katika area yetu wamekuwa wamezoea kwa sababu ya aidha udhaifu na wengine kuombaomba. Meru County is not that type and we do not want kupewa mambo ya unga. Tupatie mbegu certified. Ile mpangilio nilianza katika wizara ya kupeana fertilizer na mbegu, akina mama wetu waende wapande, tunaingia msimu wa mvua. Ile mbegu ikienda chini haitatoka ikiwa moja, zitatoka mingi. We will be able to grow enough food for ourselves. Kwa hivyo hiyo ni aibu, ni mambo mimi siwezi kubaliana nayo, na nasema sisi tunataka kutafuta heshima ya Meru na ndugu zangu wale tulio nao na wengine. Na pia niongezee niseme ya kwamba wewe ndugu yangu, unajua mimi sina wivu. Nimesikia maagent wako kama yule CS Ruku, Gavana Mbonoko hapa wa Meru, Senator wa Meru hapa, na story ile wako nayo ni ya kwamba ati Mount Kenya East igawanywe kutokana na Mount Kenya West. Let me remind you, my brother, since time immemorial, hata wakati wa ukoloni tulikuwa na kipande, ilikuwa na Kikuyu, Embu na Meru. Before kuingia Nairobi, hiyo ndio ilikuwa na kipande ya kujitambulisha, kuonyesha uhusiano wetu si wa sasa. Ukiangalia Mlima Kenya pale uliopo, kila Mumeru ana access Mount Kenya, Kikuyu ana access Mount Kenya, Mwembu ana access Mount Kenya, hata Mutharaka ana access Mount Kenya. That's our common heritage. Very serious, strong bond between us. Mungu alijua ni kwa nini. This hype ya pasua Mlima Kenya imefundiwa na nyinyi, haitatoboa hapa tukiwa hai. We will oppose it for those reasons. We will oppose it because sisi we are one thing, we are one unit. Na boundaries zetu sio ambazo zina determine Mount Kenya mlima, hapana. Hapana, sisi ni the same people. It is not possible na hatuta yakubali. Na niseme pia, niongezee, niseme ya kwamba contrary to what William Ruto has all through been saying, hata alikuwa anaunganisha Kenya, ndiye hata akaleta hii broad based government kuleta Wakenya pamoja. Why is it that now, if that was the intention, anataka mlima igawanyike na hataki ikae pamoja? Hiyo ni kupoteza na kukosa njia na njia ya kutumia. Na finally on that point, niseme, remember William Ruto became president because of 48.3% of the vote from Mount Kenya, meaning our strength is our unity, meaning whatever decision we make, as long as it's collective, kama watu wa Mlima Kenya, tutakuwa kwa kila serikali. So I'm asking and I'm telling my good people that let us not lose focus, tusidanganywe na hawa wengine tupoteze njia ya umoja wetu. Na Kasongo anataka kutugawanya because anajua sababu ya usaliti wake, na hata vile tumesema, we can forgive any sin, any crime. Tunaweza samea mtu akiomba msamaha, but usaliti, betrayal, we cannot forgive. We cannot forgive and we will not forgive William Ruto for betraying the Mount Kenya people. And I say this because even when we are trying to organize the formation of government, mimi mwenyewe tulimwambia sisi hakuna hata mambo ya kuandikiana hapa. Sisi ni, mambo ni imani. Bora tu tumesema we will keep our word. And we kept our word by voting for him. Now ametusaliti. We can only demonstrate to him our annoyance, our anger for betraying the Mount Kenya people. So kwa hivyo hiyo hatuwezi kubaliana na yeye.
Ama ni ajenda yao ya Waza kwamba tusione hakuna maendeleo wanafanya, wanatuweke tu agenda mambo ya Mount Kenya, Mount Kenya, Mount Kenya, tusione, tusifikirie mambo ya kuitisha maendeleo.
That's one of the strategies they are trying to use so that we forget. Hata ukiangalia, jiulize kwa leo viongozi wanatumia, ni nani wanajua ule mswada ama mkataba tuliwekaniana nao pale Kemu University. We had 2,000 delegates that witnessed the signing of the charter between us and William Ruto. Nobody is there, nobody can question him. So, saa hii yeye sababu anajua hajatimiza yale mambo alituambia, alituahidi. Hata moja ni ile ya kumalizia zile barabara zote tulikuwa tumeanza wakati wa Uhuru Kenyatta. And he doesn't want those questions raised or asked. Atatumia nia yote ya kufanya nini? Tusahau kuuliza yale maswali. So I'm not surprised. And it is wrong for our leaders kuendelea kutuambia ati Kasongo tumpatie term nyingine atafanya. Kama hajafanya mpaka saa hii, we have now 1 year and like 3 days before, actually 368 days before the general election. It is not possible. It will not work. Our resolve right now is to ensure Kasongo is a one-term president, and we are going to vote overwhelmingly. And we do not care. We do not care who becomes president. But we know tutaenda kupiga kura ya mfukuza. But out of the kupiga kura ya kumfukuza, we will elect another president who will not be William Ruto.
Tumeona kwamba muungano wa Azimio umeanzia kuungana sisi kama nyinyi kama DCP, labda kama mkubwa katika DCP, mko katika kuingia katika Azimio ama kuna mambo ambayo mnaona akiwa hayuko sawa?
Ngigiro, sasa wewe angalia. Saa hii si wakati wa kusema nani anaingia Azimio, nani anaingia wapi, hapana. Kazi yangu ile niko naye saa hii kama Mithika Linturi na viongozi hawa tuko nao ni kuconsolidate Meru, kujaribu kuweka Meru pamoja. Meru saa hii iko na 949,506 votes ile imeandikishwa. Tunataka kuziongeza siende zaidi ya milioni 1. So
50,000, elfu zaidi mingi sana. So tunasema sisi tutasupport mtu ule anatusupport. Kwa hivyo, kwa hayo machache, ningelitaka sisi sote tuamuke, tukaribishe awa akikuja sote tukue juu. Gavana, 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 gavana wetu. Karibu, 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 karibu.
Wewe Barasa, hii ni ukoloni. Mimi sitaki mambo. Unajua hawa ndio wadosi. Ndio wanatupea kura, ndio wanatupea nguvu tuwahudumie. Mimi msio mkanisimamia nikiwa gavana wenu. Basi wacha mimi niwatolee kofia pia, asante sana. Mungu awabariki. Tukae sasa tusikizane. Ninataka tuharakishe hii maneno. Nimesikia proposal imeletwa ati mnataka tuende mpaka pale itakatia. Sasa nyinyi mkiniona hapa, muone Mugambi, muone Felicity, inaweza katika kweli? Inaweza katika? Hiyo mchezo tuachane na hiyo. So, kabla twende, ningetaka tumalize ili tuwapange isikatike. Ama namna gani? Lazima tuwapange isikatike kabla tutoke, sio? Boda boda power. Boda boda power. Basi, tukare ni ndendi kenda tumba kwaria. Mimi nataka kujaribu kumalizia na kuambia hivi. Itumi nkubwitite nikio kii. Hii ndio sababu niliwaita. Kwanza nilikuwa niombe urafiki, tuungane pamoja, tutafute serikali ili iweze ama tuitumie kumaliza shida zetu kama watu wa bodaboda. Hiyo ndio muhimu wa kuwaita ili tushikane pamoja. Nontu thina yetu yumba kuthirwa na mbeca cia thirikari, Ti mbeca cia harambee na michango. Na ndira ngavana, nkabanga bura ngasapoti sector ya bodaboda no mea budget ya mbeca ndene county kana mbeca cia thirikari, ili tujipange tumalize hiyo shida. Ya pili, na hapo nthikire muno. Ya pili, Kimiru kiuga marua ya karura, ya rura mbi muta. Na ng'ombe ikeya kwagira kithanene, itona mbi. So nisikizeni vizuri hapa. Mambo ya kupanga nyinyi, nikiwa gavana, tumekubaliana. Sasa kabla tufike pale, sababu ama hata mimi niko na network yangu kidogo pale, hata wakileta madharau msijali. Muriungi kuja hapa, kuna mtu nataka kuwashikanisha na yeye. Ngaku, wewe na Barasa, wewe na Barasa, ama hii kundi yako ya county, si ni hao ndio viongozi wenu? Hawa ndio viongozi wenu. Kila mtu, mnajua kila chairman wa sub county zote zile ziko hii Meru. Yule wa Igembe, Igembe North, Tigania East, Tigania West, constituency zo ni watu tisa. Tena tukaenda na nyinyi wawili, ama ile executive yenu na hao wengine, executive ya county yote muweke hapo, na kila chairman wa every constituency, watu kama 20 mpaka 25. Jumatatu saa 4, mtu akichelewa, mtafungiwa hiyo. Saa 4 mpatane pale kwa ofisi yangu. Huyu kuna pahali atawapeleka. Mwende, ngojeni, usipige magoti, hujui ni nini tunaongea mpaka nimalize. Washikane nyinyi nyote, mshikane na huyu, kuna pahali atawapeleka. Mkae chini na hao wengine, mupeane proposal ama mipango ya watu wenu. Wale wako organized na groups ama njia vile wanaweza kutambulika kivyao, awaonyeshe yule usaidizi wa kupewa sapoti ya kifedha. Kama ni mtu anataka kununua pikipiki ama ni group yenu na sacco yenu, tutapanga, tutampango vile mtapewa mambo ya pesa ili muweze kujiinua kabla tufike pale. Hiyo ni sawa sawa? Si hapo ni sawa? Sasa nyinyi mkishaelezewa na kujua masharti, mtarudi kwa hao wengine. Tiguo? Ibo baburetera ripoti, lakini nimepanga hiyo maneno, nira ntiumba uuni ubwira nontu bwa mantu yangi. Sawa sawa? Lakini babathithie bari ma agent yenu nontu bwina sacco, bwina groups na mbite, sawa sawa? Jumatatu saa hii, saa 4, viongozi wenu wakienda, watarudi kwenu kule constituencies. Kana ni atia antu betu? Ende bwing'ang'ana mbere, mbere nkinya. Kabla kufika kule, muwe mumeanza kupata usaidizi. Ndeya yu ange ntithekania yo. Basi. Kwa hivyo njira mbea ya kwambiriria. Mbonoko kukosa akili ni kitu mbaya sana. Akifikiria tunakutana hapa pesa peke yake, hapana, tuko na mipango kubwa na njia ya kusaidia watu kuendeleza maisha yao. Kana ni atia antu betu? Sasa hiyo ndio sababu mimi nilikuwa nimewaita tukubaliane, na naona tumekubaliana, na inkwenda contest. Antu babeya, ukoona gutewa mbeca. Yule atafuatilia, mtapatiwa nini? Pesa, muendelee. So, ile kazi mlionayo ni ya kuenda kuongea na wafuasi wenu. Ukiwa job, kama umepiga nduthi tu nywe, nywe. Ukibeba mtu hapa, usimuulize wewe kama uko na mtu. Hapana. Sababu unamuulizanga, watu wengine nilisikia hiyo, wewe ukibeba mtu, Umebeba kandemu kafiti sana hapa. Alafu andani ukauliza mambo mengine, unaanza kumuuliza wewe uko na mtu? Hapana, enda umemwambia unajua gavana ni Linturi. Unajua seneta ni Manyara. Unajua woman rep ni Berere. Hiyo ndio maswali tunataka ama namna gani? Si ndio? Tukishajijenga tupate mali, basi tutaoa manze baadaye. Hiyo ndio itakuwa baadaye. Bonda bonda power. Bonda bonda power. Basi. Ama namna gani? Ende wewe kutoka leo, enda ukiambia bibi yako, watoto wako ya kwamba tumekubaliana tukiwa na nyinyi hapa tunataka kutembea safari moja ya kutafuta serikali ya kaunti hii. Linturi akiwa gavana, senator ako pale Mugambi, women rep hako hapo, ma MCA wetu wako ambaye nitawajulisha kwao pia ili mtusaidie tuweze kutengeneza serikali. Tema ndo wetu. Now, wacha pia niwaambie antu betu twenda ngwataniro iji nikenda kura milioni 1 yithire ina heshima. Sikaringwa ite ya wao webwanga o bawata hapana. Ndugu yangu huyu Munya nimemuona akiongea kwa TV juzi. Nimemwambia wacha kiburi ndugu yangu. Mimi nimesema tukae chini tukubaliane tupeleke hii kura wapi. Ndio wewe atiumiria atigwa wewe numanika tu mitandao ndauria kuria ambia niliko utaambiwa. Mimi niambiwe nani? Na nani? Mimi ni wa kuambiwa na yeye. Bwailete ondo ogora nora. Hey. Sasa ndiboria atiri. Kinya kethe ito kuwa atia. Yaani wewe chama yako iko na wabunge 0. MCA ni wawili. Unaenda unapeleka candidate kupigwa kura. Akipigwa kura anapata kura 28. Kwingine anapata 70. Murume babu aile te batu turi ntoka cheo ikwa kia mene kia antu 20. Antu bako wata kura 20 tafadhali. Hey, we are on the right direction. Ibatu to menatu igetia me. So nyinyi anza kunisaidia tusaidiane ili Meru ipate heshima. Wewe ulipewa kazi ya kiti ya gavana. Wewe miaka 10, miaka 5 ukafanya kazi, ukafukuzwa. Nontu kengirwe tekengirwe. Kathithitie bwega muno nengirwe. Si alifail. Angekuwa alifanya vizuri sana, angefanyiwa extension ya contract. Kweli ama urongo? Sasa umekaa nje miaka 10 nje. Sasa muntu miaka 10 akathiria ao mere yake otura tumwembi. Teka.